La habari la BBC kukoma kulindikizia Kenya sifa mbaya kutokana na vile serikali ilivyokabiliana na janga la mafuriko yaliyotokea hivi majuzi. Mwaura aliyezungumza haya katika kaunti ya Wajir alipokuwa akitoa msaada kwa zaidi ya familia 11,000 walioathirika na kusema kuwa serikali kuu pamoja na ile ya kaunti imeshirikiana na shirika la WFP kuhakikisha kuwa waathiriwa wa janga hili wanapata msaada.
Ni vipi ambavyo serikali ya kitaifa ikishirikiana na serikali ya kaunti zimeweza kusaidia waathiriwa wa mafuriko kutokana na mvua hii ya magharika. Sisi kama taifa tungependa kukashifu shirika moja la kitaifa la kimataifa BBC kwa sababu ya kutoa habari zisizo za kweli kuhusu hali ya kiuchumi na utawala ya Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Ruto amebakia kuwa kiongozi ambaye ni maarufu sana. Sasa tu vyombo vya kimataifa vikiweza kuripoti hali isiyo halali Kenya, nafikiri huo wakati umepitwa na wakati. Na nikumbushe BBC kwamba mgeni wa kwanza kutoka nchi hiyo mkubwa rasmi alikuwa ni mfalme wa nchi hiyo. Kama Kenya haingelikuwa ina sifa maarufu, basi hawangeliweza kuja kutembelea nchi. Kwa hiyo tunaheshimu, tunajua tuna uhusiano mkubwa, lakini BBC wasiweze kuharibia.
Naam, na tukiachana na taarifa yake ya Isaac Mwaura, kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Embu ambapo mwanamke mmoja wa umri wa miaka 23 katika kaunti